Kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC imetangaza rasmi kumfungia kucheza ngumi bondia Hassan Mwakinyo kwa kipindi cha mwaka mmoja na faini ya taslim shilingi milioni 1. TPBRC wametoa adhabu hiyo kutokana na Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni Septemba 29, 2023 katika pambano lake dhidi ya Julius Indongo kutokea Namibia kwa madai ya promota kukiuka baadhi ya makubaliano yao. Sasa kumekuwa na mitazamo mbalimbali kutokana na kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRT kuweza kutangaza rasmi kumfungia Mwakinyo mapambano kwa mwaka mmoja na faini hiyo, ikiwa wengine wakionekana kuridhishwa na kauli hiyo, lakini wengine pia wakionyeshwa kutoridhishwa na kauli hiyo. Sasa utakumbuka kwamba masaa 15 nyuma yaliyopita Hassan Mwakinyo alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika kwamba nilielewa mapema sana huu mchezo mchafu na nia ovu pamoja na dhamira zenu mbaya na hatma iliyotengenezwa kwa thamani ya pesa. Nafikiri sasa bila kupepesa macho tunalazimika kuweka vitu waziwazi hadharani kwenye ili inapotokea tena ishu kama hii kuwe na adabu ya maamuzi hususan kwenye mchezo wetu. Ni kweli pesa inaweza nunua haki, utu wa mtu, lakini hiyo ni kwa mtu boya asiyejua thamani na haki zake za msingi. See you soon. Ndio ambaye aliandika Mwakinyo. Lakini unalipi basi juu ya kauli hiyo ambayo imeweza kutolewa na maamuzi ya commission hiyo ambayo imeweza kutolewa kumfungia bondia Hassan Mwakinyo? Dondoka comment yako kupitia Hot North 91, tutapita nazo, lakini vile vile usiache kusubscribe, kulike na kuendelea kushare taarifa zetu mbalimbali kupitia Hot North 91. Hot North 91.